Hujambo na karibu ndugu msikilizaji. Mojawapo ya yale niliyokuandalia leo hii ni kwamba kutiwa saini kwa mkataba wa amani huko Doha kumezua hisia mseto kati ya serikali ya DRC na waasi wa M23, na mapigano makali yameweza kuripotiwa huko Rurambo kwenye tarafa la Uvira baada ya kutiwa saini, huku mapigano mengine yakiripotiwa huko Kimbyangoma kwenye tarafa la Fizi. Hayo na mengineyo ni yale niliyokuandalia jioni ya siku ya leo. Nikuombe karibu kuungana nami mwanzo hadi tamati. Na tuanzie huko Doha ambako hivi karibuni mkataba wa amani uliweza kusainiwa kati ya waasi wa M23 dhidi ya serikali ya DRC, huku ukiwa ni mkataba unaolenga kurejesha amani mashariki mwa DRC, maeneo mengi yakiwa yanadhibitiwa na waasi wa M23 tangu mnamo mwezi Januari wa mwaka huu, waasi wakiwa wamedhibiti miji mikuu ya Bukavu na Goma, ambako ni miji inayoongoza mikoa hii miwili, mkoa wa Kivu Kusini na mkoa wa Kivu Kaskazini. Kutiwa saini huku kumeweza kusimamiwa na viongozi kadhaa, huku kukiwepo uwepo wa Massad Boulos, mjumbe wa Marekani kuhusu masuala ya Afrika, lakini pia ni mtafiti ambaye ni moja kati ya wasimamizi wa utafiti wa amani katika ukanda wa Maziwa Makuu. Mkataba huu umeweza kusainiwa huku ukiwa na lengo ya kuhakikisha wanatamatisha mgogoro na vurugu inayoendelea kwa kipindi kadhaa mashariki mwa DRC ikiwa ni zaidi ya miaka 30. Mkataba huu unakuja ni baada ya mkataba mwingine kuweza kusainiwa huko jijini Washington kati ya serikali ya DRC dhidi ya serikali ya Rwanda ya Kigali, ambayo nayo pia ililenga kuhusu kutamatisha mzozo unaoendelea mashariki mwa DRC na kuhakikisha usalama wa kudumu unarejea mashariki mwa DRC, haswa kwenye mikoa inayodhibitiwa na waasi wa M23. Mkataba huu wa huko Doha ambao ulikwenda kuongozwa kiongozi rais wa Doha Qatar, huku ikiwa ni usimamizi wake wa pili kwenye mikutano unaolenga amani mashariki mwa DRC, akiwa aliweza kusimamia hivi karibuni mkutano mwingine ambao ulikwenda kufanyika kati ya Rais Felix Tshisekedi wa DRC na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame huko Doha nchini Qatar. Kusainiwa kwa mkataba huu ambao umekwenda kusainiwa huko Doha kunafuatia misemwa na kuzuka kwa mijadala kadhaa, na hii ni baada ya wasemaji wawili wa M23 akiwa ni Willy Ngoma na Lawrence Kanyuka kuweza kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii mkiwemo mtandao wa X, huku wakisema hawatarudi nyuma kamwe kama endapo shurti zao hazitokamilishwa, zikiwemo kuachiliwa kwa wafungwa wa M23 walioko huko jijini Kinshasa. Na hii imezua hisia mseto ni baada ya mapigano makali kuweza kuripotiwa kwenye maeneo kadhaa kwenye mkoa wa Kivu Kusini, huku baada ya mkataba huo kuweza kusainiwa huko jijini Doha, mapigano ambayo yaliweza kuripotiwa huko Rurambo, mapigano ambayo yaliendeshwa kati ya waasi wa M23 dhidi ya wapiganaji Wazalendo wakiwa na lengo ya kuweza kuuteka mji wa Uvira. Mapigano haya yamezuka ni baada ya vikosi kadhaa vya M23 kuweza kuonekana kwenye mji wa Bukavu, huku vikijiongoza maeneo ya Uvira, Hunyangezi, vikiwa na lengo ya kuhakikisha vinaongeza nguvu na kuweza kuteka mji wa Uvira. Mengi zaidi na mwenzangu Grace Kabogo.
Haukupita hata muda wa saa 48 baada ya kutiwa saini kwa makubaliano hayo ya kanuni huko Doha, milio ya risasi ikaanza tena Rurambo katika eneo la Kivu Kusini. Makubaliano hayo yalitiwa saini tarehe 19 Julai kati ya serikali ya Kinshasa na waasi wa AFC na M23 kwa upatanishi wa Emir wa Qatar Tamim Ben Hamad Al Thani, yakiahidi kusitishwa mapigano na pande zote. Lakini hali halisi mashariki mwa Kongo ni tofauti kabisa. Raia wanaogopa kuona damu ikiendelea kumwagika. Hawa hapa ni baadhi ya wakazi waliozungumza nasi.
Sisi tunakuwa tunahuzunika kuona gizi vita ingali naendelea na mnasa kuko vita, watu wa mingi wanakuwa iko wanakufa na haiko mzuri, ni raia ndio inakuwa iko kuna perdre. Bakubwa baangalie gizi bataikala fasi moya basikilizane, tunachoka sana na
Mais pratiquement eske binafanyikaka? Sijue kama ni wakubwa wiko na fuatilia hii mambo namna gani, maswali zinakuwa mingi mkichwa.
Wakati mapigano yakiendelea huko Rurambo, umbali mfupi kutoka Uvira, Filemon Ruzinge, mchambuzi kutoka Goma, anaamini kuwa kuna hujuma dhidi ya mikataba yote inayotiwa saini, kwani haiwezekani kutiwa saini makubaliano halafu yatendwe mambo kinyume chake.
À chaque fois qu'il y a l'accord ou qu'il y a
Kila mara kunapokuwa na makubaliano au mikutano huwa kunafuata mashambulizi au kuchukuliwa kwa miji na wilaya, na hii inawafanya wananchi wakose kabisa amani kwa viongozi. Kuna vurugu kati ya M23 na serikali ya Kongo. Hii ni hali ya kusikitisha sana. Hebu fikiria, haijapita hata siku 3 tangu mkataba utie saini, na tayari jana mapigano yamezuka huko Rurambo na wananchi hawajui waende wapi. Tunaziomba pande zote mbili kuketi pamoja, kuweka mbele amani na kuwalinda hasa raia ambao hawana silaha.
ville qui est non armée.
Tangu mwisho wa Januari, waasi wa M23 wamepanua udhibiti wao, wakianza na Goma kisha wakachukua Bukavu. Na wakati wajumbe wakisaini makubaliano huko Doha, wanajeshi tayari walikuwa wakipigana milimani mwa Kivu Kusini. Makubaliano yaliyotiwa saini huko Doha hayataji moja kwa moja suala la M23 kuondoka maeneo wanayoyashikilia kama walivyosisitiza wasemaji wao Lawrence Kanyuka na Bertrand Bisimwa kupitia mitandao ya kijamii. Hivyo kwa sasa ni tamko la nia tu linalotangulia mazungumzo rasmi yanayotarajiwa kufanyika tarehe 17 mwezi Agosti.
Huyo ni mwenzangu Grace Kabogo aliyekuandalia ripoti kamili. Ndugu msikilizaji, mapigano haya yameweza kuzuka huku mapigano mengine yakiripotiwa huko Timbiangoma, ni kwenye kijiji kinachopatikana kwenye tarafa la Fizi, ikiwa ni kwenye usultani wa Basimukuma Sud kwenye mkoa wa Kivu Kusini, mashariki mwa DR Congo. Mapigano ambayo yalikwenda kuendeshwa kati ya wapiganaji Wazalendo dhidi ya waasi wa M23 Red Tabara, Twirwaneho na Ngumino ambazo zilikwenda kushambulia ngome za wapiganaji Wazalendo wa FAMBB, Force d'autodefense Biloze Bishambuke, na walikwenda kuminyana hadi kuweza kuchimbika, na hii imekuja kutokea ni baada ya mapigano mengine kuweza kuripotiwa hivi karibuni huko Rugezi. Engineer Stratege na Mbamba ni msemaji wa wazalendo wa FAMBB, ameweza kutueleza.
Mapambano makali yanaripotiwa kwenye kijiji cha Timbiangoma ndani ya usultani wa Basimukuma Sud, tarafa la Fizi, sekta ya Mtambala, jimboni Kivu ya Kusini nchini DRC. Ni kwamba mapambano hayo ni kati ya wazalendo wa CPLC BAFABB, kundi linaloongozwa kijeshi na Luteni Jemadari Delphin Kalembe Ngoma Nzito, dhidi ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na jeshi la Rwanda wakishirikiana na waasi wa Burundi wa Red Tabara. Ni kwenye mida ya saa 7 ndipo waasi wa M23 walianzisha shambulizi dhidi ya ngome ya wazalendo na mapambano iliweza kuanzishwa kasike masasi ikarushwa kwa wingi kwa pande zote, huku moja akivizia mwenziwe. Wazalendo walifaulu kuweza kuwarudisha nyuma waasi wa M23 ambao walikuwa wanatamani kuelekea kwenye vijiji vya kando kando ya Timbiangoma ili kulenga raia wanaokaa kwenye maeneo hayo ili kwamba waweze kuwaangamiza kupitia mauaji kama wanavyozania. Bwana mtangazaji, kwa sasa vita vinaendelea na tusubiri tuweze kuwapa matokeo mtayapata hapo zaidi, lakini lengo letu ni kwamba sisi wazalendo tuna nia ya kulinda usalama wa raia na mali yake.
Huyo ni engineer Stratege na Mbamba, msemaji wa wapiganaji wa wazalendo wa Force d'autodefense Biloze Bishambuke FAMBB, ambao walikwenda kuendesha mapigano hivi karibuni huko Timbiangoma ambako ni kwenye tarafa la Fizi. Na kufikia hapa, ndugu mtazamaji na msikilizaji, ndio natamatisha leo niliyokuandalia jioni ya siku ya leo. Ni kuombe ungana nasi mwanzo hadi tamati, usisahau kuweza kujiabone na kuweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata yale tunayokuandalia kila siku.